Mtazamaji, karibu katika Heaven Bound TV katika kipindi chetu cha kusisitiza katika maombi. Jina langu ni Jenifer Ouna. Siku ya leo himizo letu linatoka katika kitabu cha Ayubu 14 na mstari wake wa 7. Inasema hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Haleluya. Ayubu, neno hili linanitia moyo sana na nitajua kwamba litakutia moyo kwa sababu unajua mambo Ayubu alipitia, lakini kuna matumaini. Mti unapokatwa utachipuka tena na hautakoma kuendelea kukua. Kwa hivyo unapotafakari hili neno tunapoendelea, kumbuka ya kwamba kuwa na tumaini na Bwana anaenda kuonekania. Basi neno ambayo litatuongoza ni bado katika kitabu cha Ayubu 27 mstari wa 6 ambayo inasema, haki yangu naishika sana, wala sitaiacha, moyo wangu hautanisuta wakati nikiwepo hai. Tunaposoma neno hili la Ayubu, tunajua kwamba Ayubu, unapojua vile unajua ama umeelewa ama umesikia, ni ya kwamba alipitia hali mgumu sana. Alikuwa na mambo ambayo yalimkujia kwa haraka, kwa upesi, na yakawa ni mambo magumu sana, na ikawa ile hali alikuwa anapitia haikuwa hali rahisi. Na nilipokuwa natazama neno hili nikatazama ya kwamba wakati mwingi tunapopitia majaribu, wakati huo ndio hakika kiwango chetu cha imani, kiwango chetu cha Ukristo, kiwango chetu cha uokovu, wakati huo ndio kitatambulika kiwango chako kiko wapi. Kwa sababu unapotazama Ayubu, Ayubu alipitia shida nyingi sana. Mali yake yote ikaenda, watoto wake wakaenda, kila kitu ikaenda, na baadaye hata akawa mwili wake umejaa na vidonda teletele. Na Ayubu anafurahisha hapa sana, kwa sababu ukisoma katika Ayubu alikuwa na matumaini bado, na ndiposa unaona anasema ati kwani hata kama mti utakuwa umekatwa utachipuka tena, wala machipukuzo yake hayatakoma, yataendelea. Basi wakati tunapokuwa na majaribu, mpendwa, kumbuka ya kwamba majaribu haya hayatakumaliza, na maisha yako baada ya majaribu yataendelea. Unapokuwa na tumaini ya kwamba mambo haya yamenifikia, ni magumu ndio, lakini unapomtumainia Mungu ya kwamba mambo haya ambayo unapitia, hali hiyo ambayo unapitia ni ngumu kweli kwa macho yako na hata kwa macho ya wanadamu, lakini kwa Mungu unayekuwa na tumaini, Mungu wetu ni wa mara ya pili, Mungu wetu ni wa urejesho. Atarejesha jinsi alivyorejeshea Ayubu mambo yake yote, mali yake yote, na akarudi hali ambayo haingeweza kueleweka na wanadamu. Na nilipokuwa natazama nikaona kwamba majaribu yakiwepo, sijui unasimama wapi, sijui unamkimbilia nani, kwa sababu Ayubu alikuwa anamtazamia Mungu. Ayubu tumaini lake lilikuwa katika Mungu. Ayubu alisimama na Mungu. Ayubu hata alipopitia hayo magumu, hangekuwa na mahali pengine pa kukimbilia, ila alitazama Mungu. Ndio alikuwa na uchungu katika moyo wake na alikuwa anatazama, lakini hakuna siku alikufuru Mungu, hakuna siku alikinai Mungu, hakuna siku alimgeuka Mungu. Lakini wakati mwingi sisi tunapokuwa na majaribu, tunawacha njia za Mungu, tunawachana na Mungu. Tazama Ayubu, mke wake akamwambia ati mlaani ama mtusi huyu Mungu wako ukaweze kufanya nini na ukaweze kufa. Lakini wacha nikwambie mpendwa, Ayubu alisimama na Mungu kwa sababu alimtumainia Mungu. Tazama hata marafiki zake walimgeuka. Kuna wakati katika maisha unapopitia majaribu mengi, wakati huo ndio utajua marafiki ni wakina nani. Ayubu alibaki hana rafiki. Ayubu alibaki hakuna mtu alisimama na yeye, lakini yeye alibaki tu na Mungu wake ambaye aliweza kumtumainia. Kuna wakati situation zinapokuja katika maisha yetu, wapendwa, ukweli ni kwamba Watu wengi watakutoroka. Wanapokutazama wanaona ile shida yako. Wanapokutazama wanaona ni kana kwamba wewe umekosa sana mbele za Mungu. Wanapokutazama wanaona dhambi zako zile umefanya ndizo zinakuweka katika ya majaribu. Na mpendwa, acha nikwambie, Ayubu yeye aliamua kusimama na Mungu wake kwa sababu marafiki walimtenga, walimnena viovu, walimchekelea na Mungu wake, lakini Mungu alikuja kujidhihirisha. Huenda ikawa wakati kama huu wewe pia umepitia mateso mengi na majaribu mengi, lakini wacha nikwambie, unaweza kuwa umewachwa na marafiki, unaweza kuwa hata watu wa nyumba yako, vile mke wa Ayubu alivyokuwa anamsimanga na akimuongelelea vibaya kuhusu Mungu wake. Unaweza kuwa hata wewe jamii yako wamekukana, wamekukataa, marafiki wamekutoroka kwa sababu ya majaribu unayepitia. Lakini wacha nikwambie kwamba majaribu hayo sio mwisho wako. Maana Ayubu kuna siku tu, hakuna siku alitusi Mungu. Ni siku moja alisema anajuta kwa siku aliyezaliwa, lakini hakunena wala hakutusi mtu wala hakunena vibaya wala hakuongea na mtu maovu. Yeye alisimama na Mungu kwa sababu anajua Mungu wake ni Mungu anayeishi, na Mungu ambaye alimpitishia hayo yote atakuja kumuonekania. Na hakika nashukuru kwa sababu Mungu wetu ni wa ajabu. Aliweza kumuonekania na kwa hali yote akaweza kumrejeshea mahali yake yote. Sijui wewe wakati umegeukwa na jamii na marafiki na wapendwa wako, je, unakimbilia nani? Ndiyo kuna uchungu, lakini yeye alipitia hayo yote na machungu yote, na hayo mambo yote yalikuwa sio marahisi mpendwa. Labda hata yako hayajafika kiwango hiyo, yake yalikuwa ni maajabu, yalikuwa magumu ya ajabu na yalikuwa yamemzingira kona zote. Lakini Ayubu alimtazamia Bwana. Ayubu alijua, akasema ya kwamba ninajua mtetezi wangu angali ako hai. Na hiyo ni tumaini ya ajabu, maana unapokuwa na tumaini, hakika mtetezi atakuja kutetea. Mtetezi wetu angali ako hai, haijalishi yale unayeyapitia. Ayubu akasema, ninajua mtetezi wangu angali ako hai na ataweza kunitetea. Na mtetezi wake alikuja na akaweza kumtetea. Siku ya leo, asubuhi ya leo, ninakutia moyo ya kwamba kuna tumaini kwa mti ambaye umekatwa, kwa sababu utaweza kuchipuka mara tena, kwa sababu maisha ya Ayubu ilionekana imekatwa na ikawa inaonekana imefika mwisho, lakini wacha nikuambie, mtu unapokatwa hakika unachipuka tena, maana zile mizizi zingalipo na zitafanya ule mtu ukaweze kuchipuka. Oh, usifukue hofu, usiwe na hofu katika maisha yako, kwa sababu maisha yako yanaenda kuchipuka tena. Unaenda kuona maisha yako yakiwa mazuri tena, unaenda kuona watoto wako wakichipuka upya tena, unaenda kuona biashara zako zikichipuka upya tena. Ndio umesemwa ukachekelewa, ikaonekana umefika mwisho, ikaonekana hakuna kitu, ukaanza kuitwa majina, ukaambiwa wewe unashinda ukiita huyo Mungu wako, na sasa Mungu wako yuko wapi? Wacha nikuambie mpendwa, oh Jehova anaenda kuonekana kwa hali yako tena. Oh Jehova anaenda kuinuka tena. Oh Jehova anaenda kurejeshea zote ambaye zilikuwa zimechukuliwa, yote ambaye yalikuwa yameisha. Mti unaenda kuchipuka tena, na Mungu anaenda kuonekania, na anaenda kutenda mema, na anaenda kuinua, na anaenda kubariki maugonjwa ulio nayo, anaenda kutoa kwa hayo maugonjwa. Tazama, mwili wako ulikuwa umejaa na vidonda, na mwili wake ulirudi ukakuwa sawa, na akarudi jinsi alivyokuwa hapo awali. Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu si wa kurudi nyuma. Anaposema anakutendea, anakutendea. Oh, wokovu wako. Oh, unapojaribiwa kaa na huyu Bwana Yesu. Oh, ukamlilie yeye, ukamtazame yeye, usitazame wanadamu. Wanadamu watakushusha moyo. Marafiki wa Ayubu walimshusha moyo, mke wake alimshusha moyo, hata watu wa nyumba yako watakushusha moyo. Watu ambao ulikuwa unafikiria ni wa karibu zaidi watakushusha moyo, watakuambia unashinda ukienda hiyo kanisa, unashinda ukiomba, unashinda ukienda kwa kongamano za kanisa, unashinda ukienda kwa ushirika. Naona yale yamekupata. Mungu wako ako wapi? Wacha nikuambie, Mungu wako anaenda kuinuka. Mungu wako anaenda kuonekana kwa wakati ambao unampendeza yeye mwenyewe. Kwa hivyo jipe moyo, usife moyo, subiri tu kidogo, Bwana anakuja kuonekania, maana Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni anatenda. Oh, unaposoma kitabu cha Ayubu, unapokienda kwa ndani, utashtuka na ushangae. Huyu ni mtu alipenda Mungu wake, huyu ni mtu alimtumainia Mungu, huyu ni mtu hakutaka kutenda dhambi hata kupitia kunena kwake. Maana kupitia kunena, unapokuwa kwa majaribu, unapoingiwa na hasira, unaanza kuongea mambo ya stahili ambaye ni ya kushusha, ambaye ni ya kumkasirisha Mungu wetu. Lakini mpendwa, huyu Ayubu aliendelea kumtumainia Bwana ingawa alikuwa anapitia hali ngumu, alijua mtetezi ungali hai. Wacha nikuambie siku ya leo, mtetezi wetu angali hai. Haijalishi mapito unayapitia, haijalishi hali unayapitia. Inaweza kuwa ni hali ngumu ndio, inaweza kuwa umekataliwa, unaweza kuwa umetengwa, unaweza kuwa umesetwa na mambo chungu mzima, na warafiki wamekuondokea, hata wajamii yako wamekuondokea, wamekunena kinyume. Lakini wacha nikuambie, mtetezi wako angali yuko hai, mtetezi wetu yuko hai, anaenda kututetea siku ya leo, anaenda kukutetea kwa hali unayopitia, anaenda kutetea kwa hayo magonjwa, anaenda kutetea kwa watoto wako, anaenda kutetea kwa kazi yako, anaenda kutetea hata usimame na wokovu wako, maana ni Mungu mwaminifu. Mungu aliyetuokoa ni mtetezi wa ajabu. Oh, unaposimangwa mtazame yeye, usitazame wanadamu. Ayubu alikataa kusikiza marafiki zake. Ayubu alikataa kusikiza na akaweza kuona ukuu wa Bwana. Oh, wengine wamekukataa, usiwachukie. Usiwachukie. Tazama Ayubu, ukiendelea kusoma, alipoendelea kuwaombea wale marafiki wake ambaye walikuwa wanamnena kinyume, ambaye walikuwa wamemwachilia wakamwacha. Oh, aliweza kuanza kubadilika maisha yako. Usiwachukie wanaokuseta, usiwachukie wanaokugeukia, usiwachukie wanaokusema. Jambo ni kwamba waombe na Mungu anaenda kuonekana katika hali zako. Wacha kupandwa na hasira. Mungu wetu ni mwaminifu. Naendelea kuwaombea hata katika hizo hali zako, na ndiposa hata hawa wakaweze kujua kuna Mungu aliye hai, na Mungu wetu anaenda kuonekania, na Mungu wetu anaenda kutenda mema, kwa sababu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu wa ajabu. Asante, tunakushukuru. Tunashukuru huyu Mungu wetu kwa matendo yake ya ajabu. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu anatupenda. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu anaposema yeye sio mwanadamu akaweza kugeuka. Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu anatujali, ni Mungu anatutetea katika hali zote. Unaweza tetewa na wanadamu kwa muda tu, lakini akaweza kugeuka. Lakini Mungu wetu anapokutetea inakuwa ni ndio na amina. Mungu akaweze kubariki. Acha tuchukue kipindi hiki tukaweze kuenda mbele za Bwana. Amini mpendwa mtazamaji, amini Mungu wetu anaweza. Hakika Ayubu akakiri akasema, ninajua mtetezi wangu angali hai. Amini siku ya leo mtetezi wetu ako hai na anaenda kukutetea katika hali zote siku ya leo. Wewe mtazamie na ukaweze kumweka kibao mbele, na Mungu wetu anaenda kuonekana. Wacha tukaende kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu, mfalme wa amani, wewe ni Mungu wa ajabu, mfalme muishie, hakuna mwingine kama wewe. Asubuhi ya leo tumetanguliza na neno lako mfalme mwema, na ukatutia tumaini ya kwamba hata mti unapokatwa kuna tumaini ya kwamba mti ule utachipuka mara tena, kwa sababu misingi ni bado ile roots ambaye ziko ndani na zitaenda kufanya mti ule ukaweze kuchipuka. Nasi Mungu wetu na Baba yetu, msingi wetu uko juu yako mfalme. Tunaweza umizwa, tunaweza gwaruswa, tunaweza pitia majaribu mengi, lakini tuko na tumaini ya kwamba Uko pamoja nasi, mtetezi wetu wa ajabu, na uko hai na unaenda kututetea Jehova. Mungu wetu mfalme mwema, tuko mbele zako Jehova, tukiliita jina lako, tukijua ya kwamba majaribu yamekuwa mengi, tumesongwa na mambo ya ajabu, tumesongwa na mambo mengi Jehova. Marafiki wametutenga, marafiki wametukimbia, na Mungu wetu mfalme mwema, tunajua uko pamoja nasi, tunajua unatuwazia mambo mema katika maisha yetu Bwana. Mungu wetu, jinsi Ayubu alipitia hali ngumu, hata mwili wake ukawa uko na vidonda. Mungu wetu, mtazamaji anapotazama unajua hali yake anayepitia, amekwaruzwa, ako na vidonda mwilini na hata ako na vidonda vya moyoni Jehova. Mungu na Baba yetu Jehova, kuna tumaini ndani yako King of Glory, na ndiposa tunaomba Baba ukaweze kutuonekania, ukaweze kutuinua tena, maana tunajua kuna mengi yanaenda kuchipuka ambayo yamechukuliwa na muovu shetani, ambaye tumenyang'anywa katika maisha yetu. Afya zetu si nzuri Bwana, unaenda kuregesha afya zetu maradufu, unaenda kuregesha biashara zetu maradufu, unaenda kuregesha kazi zetu Jehova ziliochukuliwa. Mungu wa Israeli, oh, wanayetucheka tunawaombea ndiposa wakaweze kuishi Jehova, wakaweze kuona ukuu wako katika maisha yetu Jehova. Wanaonena kinyume chetu Mungu wa Israeli, tunawaombea ukawaonekanie katika hali zao Jehova. Oh, unapotubariki wakajua wewe ni Mungu uliye hai Jehova. Mungu wa Israeli, tunakuhitaji King of Glory, maana hatuwezi bila wewe Bwana. Tunakuhitaji ukatuonekanie, tunakuhitaji ukatubariki, tunakuhitaji ukatuponye, tunakuhitaji ukafungue malango ambaye yamefungwa na adui. Mungu wetu, una uwezo na mamlaka, hakuna kitu ambayo hauwezi. Mungu wetu na Baba yetu, tunainua jina lako, tunatukuza jina lako. Adui ameingia Jehova, akatufungia malango ya kufikia hatima zetu Jehova. Mungu wetu, watu wako wameteseka, watu wako wako na kilio Jehova. Mungu wa Israeli, kafungue malango Jehova. Oh, twahitaji baraka zako Baba, umetubariki na tunahitaji baraka zaidi Jehova. Mungu wetu, tunakuinua, tunakutukuza Dadi, tunakutukuza Jehova. Wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mponyaji Jehova. Wengine wamejaa na shida mwilini na hata mioyoni yao imejaa vidonda Bwana. Mungu wetu, ukaweze kuwapona vidonda. Wamewekwa vidonda na marafiki, wamewekwa vidonda na jamii yao, wamewekwa vidonda na kule wanafanya kazi. Mungu wetu, wewe ni mwaminifu, ukaweze kuponya vidonda hizo Jehova, jinsi uliomfikia Ayubu na ukamponya vidonda aliyekuwa navyo. Ayubu alikuwa na vidonda vya mwili na alikuwa hata na vidonda vya moyoni. Oh Jehova, wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ninaomba Jehova utupe subira tunapokutazamia wewe mfalme, maana hatuwezi kupatia wakati Bwana. Wewe unatenda kulingana na mapenzi yako, unatenda kulingana na wasaa wako Jehova. Mungu wetu, tunakuinua, tunakutukuza Jehova, hakuna mwingine kama wewe. Wengine wamekosa tumaini. Oh Mungu wetu na Baba yetu, onekana Jehova, onekana Jehova, onekana Jehova. Majaribu yasiya kutumaliza, majaribu ya unaingilia kati Bwana. Mungu wetu, tunakuinua, tunatukuza jina lako, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninaimidi jina lako, ninakuabudu mfalme. Oh King of Glory, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze tulia ndani yetu Bwana. Yeye ndiye Atatunenea Jehova, yeye ndiye atatuwezesha Mfalme kupita kwa haya majaribu yanayetuseta, majaribu yanayetugandamiza. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mwaminifu. Uliweza kuwa na Ayubu, wewe unabaki kuwa Mungu wakati ule na jana na hata milele, na hata siku ya leo unabaki kuwa Mungu. Uko pamoja nasi Jehova, uko pamoja nasi Mfalme, uko pamoja nasi Mungu mwaminifu. Oh, King of Glory, jina lako likainuliwe, jina lako likatukuzwe, jina lako lihimidiwe milele. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Asante Mungu wa Israeli, tunanyenyekea mbele zako Bwana, tukisema Mungu uishie. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Jina lako ni ngome imara, tunajua tukijificha ndani yako Bwana, hata mawimbi yakija tu hayatatupeleka. Mungu wa Israeli, tufiche kwa mabawa yako. Oh, wewe ni mwamba wetu Bwana, tukiwa juu yako Jehova, gharika inapokuja Jehova haitatupeleka Mfalme mwema, hatutagarikishwa na maji Jehova, maana uko pamoja nasi, jinsi neno lako limesema Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu, hata kwa mabonde na mito Jehova uko pamoja nasi Mfalme. Kazidi kututenda mema Bwana, ukatushike mkono Jehova. Oh Mungu wetu, hakuna mwingine Jehova. Tunaita jina lako, tunaita jina lako, tunaita jina lako, tunaita jina lako, ukaingilie kati katika hali zetu Bwana, ukajidhihirishe Mfalme mwema. Oh Mungu wa Israeli, hakuna mwingine kama wewe. Tunakukimbilia Jehova. Ayubu akatazama wewe, Ayubu akakukimbilia, tumaini lake lilikuwa ndani yako. Mungu wetu, tunakutumainia wewe, tunakutumainia wewe Jehova, kwa mambo makuu ndani ya maisha yetu, kwa mabadiliko ndani ya maisha yetu, kwa kuinuliwa ndani ya maisha yetu. Tunakutumainia Jehova, kwa watoto wetu tunakutumainia wewe. Ni Mungu mwaminifu, ukaweze kuwabadilisha, ukaweze kuwabariki, ukaweze kuwaonekania Jehova. Hakuna mwingine kama wewe. Jina lako likaweze kuinuliwa na kutukuzwa Mfalme mwema. Hata katika taifa letu Bwana, twaweka twatazama juu Bwana, milimani Jehova, msaada wetu unatoka kwako. Taifa hili letu twaweka mkononi mwako Mungu wa Israeli, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, twaliweka mkononi mwako, ukaonekane Jehova, jidhihirishe kwa taifa hili Bwana. Tunaomba amani yako, tunalilia amani yako, twasema amani yako Bwana. Oh Mungu wetu, ukashushe mbingu zako. Amani ndiyo tunaomba, amani ndiyo tunaomba. Oh, katika pembe zote Bwana, ukaonekane Jehova, wewe ni Mungu wa amani. Oh, twaomba amani yako ipitao fahamu ya wanadamu. Asante Mungu wetu, tukipata amani tumepata vyote Bwana. Kama taifa Jehova, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuhimidi, tunakuheshimu, tunakuinamia, tunakuabudu, tunaita jina lako, jina lililo juu ya majina yote, jina lililo jina kuu, jina ambaye linaheshimika, jina ambaye linatambuliwa na ufalme wote na viumbe vyote vilio angani, vilio katika maji na vitembeao kwa nchi kavu. Mungu wetu, vinakuita asubuhi ya leo. Oh, hata ndege angani wanalia wakikuita, nasi twaungana na wazee 24 na viumbe vinne na makerubi na maserafi, tukisema unastahili, tukisema ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Onekana Mungu wa Israeli, ukajidhihirishe Jehova katika hali zote. Wewe ni Mungu wetu. Mungu unabaki kuwa Mungu hata wakati wa Ayubu, katika hali alikuwa anapitia yote. Oh, mifuko zake zote zikaenda, watoto wake wote wakaenda, mali yake yote ikaenda, mwili wake ukazoroteka. Ulibaki kuwa Mungu katika maisha yake. Nasi tunasema unabaki kuwa Mungu katika mapito yote. Oh Mungu wetu, onekana. Watoto wako wanakuhitaji, watoto wako wanakulilia, watoto wako wamefika mwisho, hawaoni kwingine, wanakimbilia siku ya leo wakijua msaada wao uko ndani yako Bwana. Uonekane Mfalme.
Asante Mungu wetu, asante kwa ile jamii Jehova. O Mungu wa Israeli, wamekuwa na utata, wamekuwa na shida, wamekuwa na faragano. Mungu wetu na Baba yetu, ingilia kati Bwana, ukaweze kuponya hiyo jamii. Mungu wetu na Baba yetu, uliweka jamii pamoja na makusudio yako mema Bwana. Mama na baba na watoto wakaweze kushirikiana pamoja na kuwasiliana pamoja. Mungu, tazama jamii Jehova inaenda kutengana, na Mungu wa Israeli vile twakulilia, ukawaregeshe pamoja, ukawarudishe pamoja Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu, mwenye upendo wa ajabu. Regesha upendo wa kwanza kwa hii jamii Jehova. Wewe ni Mungu mkuu, mfalme wa wafalme. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kuinuliwa kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Jina lako likaweze kuinuliwa na jina lako likaweze kutukuzwa Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, mfalme wa amani, kimbilio na tegemeo, tunakutazamia Bwana, tunakulilia Bwana, tunakuita Bwana, ukatusikie Jehova, ukatuhurumie Jehova, ukaturehemu Jehova, maana hakuna mwingine kama wewe. Jina lako likaweze kutukuzwa. Asante Mungu mwema, asante mfalme wa ajabu, hakuna wa kuinuliwa kama wewe. Unastahili sifa zetu zote, unastahili kuinuliwa Bwana. Katika hali zote unabaki kuwa Mungu, katika majaribu yote unabaki kuwa Mungu Jehova. Oh Mungu wa Israeli, Ayubu aliteseka na alikutumainia. Tupatie grace ambayo ipita fahamu ya wanadamu. Tupatie neema Jehova, tusije tukafukuru jina lako, Roho wako Mtakatifu, tukaweze kusimama na wewe Bwana, tukijua unakuja kututendea makuu kuliko hata yale ya kwanza Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Mungu mwaminifu. Asante maana unaenda kuonekana, unaenda kubariki watu wako Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, si ni watoto wako, tunapokuomba tunatarajia kuona makuu yako Bwana. Tuko na subira ya kutazama mbele zako na kujua unaenda kutenda. Tunajua kwamba unaenda kutuonekania, mfalme wa amani. Jina lako likainuliwe na kutukuzwa. Ni asante Mungu wa Israeli, maana unaenda kutenda. Jina lako lihimidiwe Baba na Mungu wetu. Nakumbuka ya kwamba kuna mahitaji Jehova. Ninakumbuka Baba Marion Jehova, Mungu wa Israeli, tuliomba mahali hapa Bwana, na nimepata simu ya kwamba amepona Bwana, ameweza kutoka pale hospitalini Kenyatta. Jehova Mungu wa Israeli, licha ya kutoka, Mungu wetu amewacha deni mahali pale Bwana, ukafungue malango Mungu wa Israeli. Fedha na dhahabu ni zako Jehova, akaweze Mungu wa Israeli kumaliza lile deni Jehova. Wewe Mungu uliyemponya Jehova, wewe Mungu uliyemtoa kwa kitanda cha mauti, unabaki kuwa Mungu Jehova. Wewe Mungu uliyeingilia daktari huyo akamsimamia, akaweze kutoka atafute pesa akiwa nje Bwana, unabaki kuwa Mungu Bwana. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umemrejeshea afya yake. Asante Jehova kwa sababu ya jamii ya Baba Marion, jina lako liinuliwe litukuzwe. Asante kwa sababu ya Grace Jehova, mwili wake unasikia uko sawa Jehova. Tunaombea mtoto ukaweze kumuonekania, ukambariki na kumuinua Jehova. Wadaktari wanapomtazama Jehova, ni kazi ya mikono yako Bwana, ukapitie kupitia kwao Bwana, wakajue shida gani aliyo naye mfalme. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu mponyaji, onekania mtoto huyu Bwana, ukaweze kumponya Jehova, ukaweze rudisha afya yake mfalme mwema. Wewe ni Mungu mwaminifu, na tunapokuomba unasikia Jehova. Tutakaposikia umetenda Bwana, sifa na utukufu zitakurudia, maana wewe ni Mungu mwaminifu, mtakatifu wa takatifu. Naombea wale wamekosa tumaini Bwana siku ya leo Jehova, wacha wakainuke na ujasiri ya kwamba wewe ni Mungu wao, ni Mungu uliye hai. Jina lako likaweze kuinuliwa na kutukuzwa. Watangulie katika hali zote, watangulie popote waendapo Bwana. Neema yako ikuwe juu yao, kibali chako kiwe juu yao Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza, tunakuinua Jehova, kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili sifa zote, na ni katika jina la mwanaye Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kuambatana pamoja nasi katika maombi, mpendwa mtazamaji, ya kwamba amini tu unapoenenda, ukitoka nenda na ujasiri na furaha moyoni ya kwamba Bwana anaenda kukuonekania.
Mambo yale yalikuwa unaona kama yamekatwa yanaenda kuchipuka tena katika maisha yako, na utakuwa kuinua Bwana. Jina la Bwana likaweze kuinuliwa na kutukuzwa. Basi mtazamaji, unapotazama hapo chini utaona nambari katika runinga, utaona nambari, na ukiwa na hitaji lolote unaweza akilisha kupitia hizo nambari, na tutakapopokea tutaomba pamoja nawe, na Mungu wa rehema ataenda kutenda mema. Barikiwa na uwe na siku ya manufaa. Amen, amen. Shalom.